Tambo zinaendelea kuelekea Kariakoo Derby, Yanga dhidi ya Simba, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 11 za jioni siku ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi huu wa 10 2022. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Niko na Anuari Mwita Wambura, unaweza kumuita Kigelegele. Nazungumza naye hapa, shabiki wa Yanga Sports Club, lakini pia mwanachama eh?
Of course yes, mwanachama kabisa wa vigezo na masharti vilivyozingatiwa. Umeona mambo haya?
Mwanachama bwana, mwanachama kama kawaida, mnaweza kuona hapa hapo sura yake hapa hapa anaonekana mtoto sana, au ndo live?
Hamna. Sasa Sasa hivi si nimenenepa dada. Hapa nilikuwa bado vinyama nyama Live na kwenye picha ni tofauti.
Live na kwenye picha tofauti eh?
Alafu hapa vinyama ndio vilikuwa vimeanza. Sasa hivi sasa minyama imekuwa mingi mingi sana.
Sasa hivi minyama imekuwa mingi.
Yaani kila sasa hivi sehemu yote ukishika sasa hivi minofu tu.
Anasema kila sehemu ukishika sasa hivi ni minofu. Sasa Kigelegele, tuzungumzie sasa dabi. Yanga mnakwenda kumkaribisha Simba Sports Club. Wametamba hao. Wanasema safari hii wasahau kabisa kuliona lango la Simba Sports Club.
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aliyetujalia pumzi mpaka tunapata nafasi hii ya kwenda tena kutomboka. Tunaenda kutomboka ndani ya Mpenja TV. Mpenja TV sisi tunazungumza michezo. Yes, namsema asante sana Mungu kunipa pumzi. Kuelekea dabi. Mimi niwaambie tu ya kwamba sawa wanapiga kelele, wahenga waliwaza wakanena wakakubalika kwamba kipato huleta majivuno. Kwa hiyo hayo majivuno yao wanaohangaika nayo na sijui kwa liko matokeo sijui ya wapi wapi huko, maana kilo kiwagusa tu kimataifa. Kimataifa. Kwani tunazungumzia dabi au tunazungumzia sijui wapi huko kimataifa?
Wanasema kwamba huu ndo mchezo wenu mkubwa duniani wana Yanga. Kwa hiyo wao wa kimataifa. Kwa hiyo nyinyi huu ndo mchezo wenu mkubwa eti kimataifa, yani duniani.
Fumbo mfumbe mjinga, mjanja ataling'amua, na mimi ni mjanja ndio maana naling'amua. Yaani wale wanajitengenezea kawigo fulani hivi kakivuli kakujificha ficha, eti hata kama wakifungwa Yanga kumfunga Simba kawaida. Kawaida kufungwa kunauma wewe, kufungwa kusikie tu, huo ni uongo, acheni uongo. Yaani ni kwamba Yanga hamumuwezi, na ndio maana hata huko mnakopiga makelele mwa, tumeenda kule sisi tumefu sijui nini nini, sijui makundi sijui nini, iko hivi.
Hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Hapa hakuna cha makundi wala nini, hapa tunaangalia kupanda ndege, wote tunapanda. Yeye anapanda na mimi napanda. Hapa tulichokifanya sisi ndio hivyo, tunapishana tu kwamba yeye aende hivi, mimi na mimi naenda huko, sio tunafuatana wote hii kama vile tuonekana kwamba letu moja. Kinachotakiwa tushiriki wote kimataifa, na nimeshasema nisipoleta kombe la CAF msimu huu basi nitavaa hata medali ya CAF. Mimi nipo shirikisho kwa raha zangu burudani, nimeshukuru kabisa kwa sababu
Na mpinzani ushamjua mapema tu.
au sijui Afrikani sijui nani watajua.
African.
Afrikani na sisi ni Yanga Afrika. Sasa tutajua tu mbivu na mbichi siku ya mechi. Hapa tupo tunaendelea na hawa wazee wa hata tukifungwa na sijui nani kawaida.
Yaani wanaamini kwamba wanasema wana kikosi bora sana, wana Juma Mgunda kule ambaye anawajua vizuri sana nyinyi.
Kawaida.
Kwa hiyo wanasema hakuna kutetema wala nini. Yaani wachezaji wote chali.
Kwani Juma Mgunda.
Wao ndio wanaosema mashabiki wa Simba.
Dada naye Simba nini?
Mimi nimekutana nao wamesema.
Mbona kama kako kanaonekana kama vile unawasupport. Pwete ile pwete. Ila mimi niwaambie kwamba sisi kama mashabiki wa Young Africans, huyo Juma Mgunda sijui sio mara ya kwanza sisi kucheza naye, ataonyesha ushindani tu purukutu papa pale mpira lake lile la 1942 purukutu papa papa, lakini hapa nakutana na watu waliotuliza akili, tunakwenda, hatuwezi kukubali tufungwe na Simba mara mbili, kwa sababu mimi kupigwa na Hili Hilali ni kama nimefungwa na wao, kwa sababu koti nimevalishwa na Hili Hilali. Sasa nashangaa watu wanalalamika wengine kule, joto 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 joto.
Wao wanasema hapo kileleni kule kuna baridi kwa yani kweli kweli, na wamevaa koti kubwa.
Hizo kelele dada zinamaanisha kule tulivyotolewa Yanga kule kwenye klabu bingwa ni wao sasa, si ndio tafsiri nao kwambia sisi tumevalishwa koti. Ila sasa badala sisi ndio tulalamike joto, makelele wanapiga wao. Pepe, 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 joto joto.
Wewe subiri tu Jumapili watueleze makande maharage ni mboga au ni kiungo cha kande, kwa sababu mimi timu yangu mimi nina imani nayo. Kutoka kwenye klabu bingwa sio sababu, sio kigezo cha kuijaji Yanga eti kwamba ni timu dhaifu kwa Simbris aka Kolo aka Simba aka sijui na majina yao, sijui mnyama sijui nini.
Wekundu wa Msimbazi.
Hiyo umesema wewe.
Si ndio umesema mnyama na mimi nimekuongezea wekundu wa Msimbazi.
Haya, mimi nitakubali tu, nifanyeje mie? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba sisi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa kisaikolojia, tuko vizuri kuhakikisha hii game tunashinda. Wachezaji wetu hapo walipo, wao wenyewe wanatambua kabisa wana deni kwa mashabiki wa Young Africans kwamba mashabiki wa Yanga wanatudai. Unaona? Kwa hiyo kama sisi tunawadai, wanakwenda kutulipa Jumapili. Simba tuna uhakika tunamtwanga kwa sababu ni timu ambayo tunaifunga tu tukilala tukiamka. Kwa kuna statistics
Hiyo hiyo.
hiyo hiyo dada kilikuja na boti hicho. Zimetoka eti kuanzia 2017 mpaka leo kwenye ligi kuu Young Africans na Simba wako sare, wamefungana mara mbili mbili. Yanga kampiga Simba mara mbili, Simba kampiga Yanga mara mbili, draw wametoa 6. Kwa hiyo kwa lolote linawezekana, yeyote anaweza kupata matokeo. Semeni tu sawa, kutokana na kikosi kilichopo Young Africans. Yanga anaonekana kabisa anakwenda kushinda hii game. Eti lolote linawezekana, Simba anaweza kashinda au Yanga kashinda, sio. Yaani kutokana na kikosi alichonacho Young Africans. Waambieni tu ukweli. Yaani hakuna kitu kizuri kama mtu kumwambia ukweli akajiandaa kisaikolojia. Mbona yeye kalishalitambua kwamba yeye atadundwa na Yanga, na ndio maana anajitengenezea kakicha.
Kaitambuaje wakati wanakuambia sasa hivi moto kwao umewaka?
Moto gani dada? Ukipita huko mtaani dada, kwani wewe mtandaoni huoni? Dunia ipo kijijini, dunia ipo sasa hivi kiganjani. You know what I'm talking about? Dunia ipo kiganjani. Ukipita huko kwa mitandao utasikia tu Yanga kumfunga Yanga, Yanga kumfunga Simba kawaida tu. Iko ndo kukubali.
Ndio wanavyosema.
Of course I'm telling you sure.
Kwa nini unasema hivyo? Ukizungumza na mtu wa Simba sasa hivi anakutajia kikosi, anakuambia kabisa wachezaji wao wameamka, wana morali ya hali ya juu. Vipi kuhusiana na kikosi ambacho unatamani kukiona pale, ukikiona tunasema yes, leo hakuna wasiwasi.
Mimi kikosi changu bwana mimi nakiamini. Kwa mfano hata nikisema Diala, Msheli yote safi tu. Namba 2 pale Juma Shabani, soda ya Bemba, you know what I'm saying. Wewe unakuja hapa namba 3 Lomalisa, Barida Barafu. Namba 4 hata captain wangu fresh kabisa Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 5 Dickson Job, mtoto mdogo mwenye akili nyingi kuliko hata magoli ya Manchester United.
Bwana,
Of course I'm telling you sure. Namba nakuja namba 6 na ka ya nani? Yani Kibangala Litombo 7, hata kikazi zikibaridi tu fresh. Namba 8 Alidia Ucho. 9 na kama kawaida Lizela linafanya fanya hivi inawauma. Yani tatizo sio Mayele kufunga, ila ile t ta ta t alafu linatikisa huwa nakeleka.
hiyo ndio nawauma.
Namba 9 na 10 akikaa Faisal Toto Abdalla mzee wa mashuti ya mbali. Ambaye huwa wanakuambia Zanzibar wana vitu vitatu: dini, bahari na feitoto. Afu 11 naangalia kama ataanza Morrison barida, akianza Morocco barida, akikaa Kisinda mzee wa kuwapima umri barida tu.
Umemzungumzia Kisinda hapo, unasema Kisinda hana jambo lolote, hana maajabu, yani karudi hana maajabu yoyote. Kwa hiyo wanaamini kwamba hakuna chochote ambacho atafanya cha kuwafanya wao, yani cha kuwazuia wao wasipate matokeo dhidi yenu.
Anayesema hayo maneno ni wao, lakini mimi na ndio maana mimi nashangaa ukiwauliza wanaiongelea sana Yanga, yaani wale usiwaone vile. Mimi naendelea kusisitiza kupitia Mpenja TV, I'm telling you sure from my heart, everyone, every somebody is Young Africans, but huko waliko wapo kimwili, kiroho tuko nao wote Young Africans. Huo ndio ukweli, na ndio maana unaambiwa hapa duniani Baada ya pumzi kinachofuata ni Young Africans.
Ah, kigelegele.
I'm telling you sure from my heart.
Kwa nini?
Yani utawakuta watu wa Simba wanavyoielezea Yanga. Yanga kafanya hivi, mimi. Yani
Sasa wanawafuatilia ili wanapoenda kucheza na nyewe wafunge?
kwa sababu wao ni Yanga. Kiroho tuko nao, kimwili wako.
Ah, kumbe unataka kuniambia wale wanaozungumzia kwani wao ni Yanga?
Of course. Yani mimi ndio maana nikakwambia wale ni Young Africans. Yule Babla ni Yanga, sijui bosi Mohamed Dewji Mo ni Yanga. Ukija wote hao mashabiki wao, sijui kina Juma Mzalamo, sijui kina nani huyu, kuna huyo sijui Mohamed naye anajifanya sijui siku hizi mchambuzi, shabiki sijui anachambua nini, mauongo uongo mengi, asikiliza mle, yani anapiga watu changa la macho. Yule ni Yanga.
Bwana we.
Mimi ndio nakumenyea dada. Mimi nakumenyea hiyo. Wote hao unaowaona, wote hao kina Chama Yanga, sijui ya nani huyu.
Au unamtamani Chama hajacheze pale Yanga?
No, kina Israel.
Haja upige mwingi.
Noti Israeli Mwenda wale wote Yanga wale, sijui Manula Yanga, Shabalala Yanga, kule wapo tu kimwili, kiroho yani wanaumia, wanapata stress. Jamani natamani mbona, ila ipo siku ukitaka kuamini.
Wamesemea wapi hayo? Mbona unawasingizia?
If yes, I'm telling you, cause if you just to go to the believe this is what I'm talking about, you just to see the Haji Sunday Manara, you know what I'm saying? Alikuwa kule kimwili ila kiroho alikuwa Yanga. Ikawa inamkira mwisho wa siku akasema mahaba yakamzidia, akasema aka mimi narudi nyumbani. Wapo wengi tu kina Dulla Makabila wameenda sijui kule wakarudi Yanga Africans. Ndio maana huo ndio hiyo mifano kina. Kwa hiyo mimi ninachokwambia wale wote unaowaona wapo kule, ipo siku au kina Xavi Hernandez sijui wa huko Ulaya, wote Yanga basi tu.
Bana we.
I'm telling you sure, Lionel Messi is a Young Africans, eh?
Sasa unamwambia nini mtani? Maana mtani katamba sana na anasema anahakikisha anawafunga tena magoli kuanzia matatu, sio moja, mbili, sijui mtoke sare, mambo hayo hataki, sijui suluhu hawataki kabisa hayo kusikia.
Mimi nikwambieni tu ndugu zangu watani, mimi kama unavyoniona watu wanasema sasa huyu amezoea kupiga makelele. Leo wanaona sio kwamba nimetulia.
Tulia, yani umetulia kweli yani.
Yani jinsi Yanga ilivyo. Hebu dada, hebu kwani wewe ukiniangalia unanionaje? Yani kwa mfano, just wait, just see.
Kwanza umepulizia Fabulous perfume, unyunyu upo hapo tayari?
Dada bwana, ngoja.
Unajipekenywa sana. Eh?
Unajua nini?
Unatafuta nini?
Bwana amba Fabulous ya.
Hiyo Fabulous.
Ehe.
Ehe.
Kuna hii hapa, kuna hii hapa fab nyingine ambayo hii umeona. Sasa mimi hii bwana, ngoja nikuonyeshe kitu bwana. Juzi.
Mbona utulii?
Ngoja sana nashangaa. Hii sija kaonekana muongo.
Bwana una vitu vingine unavyoviwekaga humo?
Ngoja.
Maana kila mtu akitoka anakuwa na vitu vingi, ehe.
Bwana, juzi bwana nilikuwa nani hapo.
Sasa kigelegele humu umeweka nini?
Kuna hili ni gazeti la Kichina hili. Sasa kuna habari hapa nilikuta imeandikwa hapa
Jamani, mbona unanipa kazi?
hii hapa.
Wapi?
Sasa si hiki hapa hiki kipande.
Mimi naona picha tu hapa.
Achana na picha wewe, Kichina hujui.
Speakers naona hapo speakers.
Unaona kimeandikwa, unasikia? Ching ching chong ching ching chong ching xing ka xing fabulous xing Tanzania.
Fabulous iko wapi?
Si hapa sasa hiki Kichina unaiona hii hapa. Hapa ama ching chong xing xing ta fabulous Tanzania. Ching ching xing xing ching song Kinondoni.
Jamani. Kwa Kinondoni, Fabulous Tanzania. Mpaka sasa hivi nimezisikia maneno
Sinza madu ching sing sing chong Sinza madukani.
bana kigegele nini?
Si hapa Sinza yani anasemaje?
Ehe, tutafsirie.
Anasema hii ni Fabulous, duka linalouza perfume nzuri na zenye ubora, linapatikana Tanzania, Sinza madukani. Ukifika utaona bango Chingsuno, bango kubwa Fabulous. Umeona?
Bana, kwa hiyo Fabulous wanaandikwa mpaka China huko.
Ndio mpaka China. Unaona, nao waliokuwa wanajadili ni hawa. Umewaona hawa? Umewaona hawa?
Umeona hawa dada hawa?
Bwana, siji tumepigwa hapa na kigelegele.
Sio kupigwa. Sasa wewe Kichina unakijua, mimi nishasoma. Sasa muda wa kuishangilia Yanga.
Ulisoma? Ulianza kusoma kwanza baadaye ndo ukaja kushangilia Yanga.
Nilianza kusoma ndio nikaja kushangilia Yanga. Kwa hiyo katika mapito pito yangu kwa elimu ya juu nikaenda China. Sasa ndio nimekutana hii habari huko.
Ikakufurahisha.
Nikachukua nikaitunza na nitaitunza mpaka nitampelekea boss wa Fabulous aione mpaka China navuma.
Fabulous Perfume. Kigelegele jamani anatembea hataki maswala ya kunuka jasho wala nini, mnaona kama hivi unyunyu mkali nini. Hebu nisomee jina hapa.
Hii imeandikwa Kiarabu.
Hapo chini hapa. Au unaanzia juu hapo, Kiarabu pia uko vizuri.
Kiarabu.
Maliza twende hapa chini.
Hii dari all shababu. Dari all shababu. Shabab.
Umetoa Fabulous Perfume unyunyu.
Kutoka Fabulous Perfume. Unyunyu unyunyu unyunyu, mimi siku hizi nikunukia tu.
Upo. Haujaisha.
Upo.
Bwana, tena unapopulizia kwa nini? Bwana, wanasema unyunyu ukiwa wa kwako utapulizia tu kidogo.
Ukikaa.
Fya, fya.
Yeah.
Lakini sasa ukiwa umeazimwa kama mimi ukinipa hapo. Fya.
Nakuona nice copy.
Sawa, yote kwa yote ni habari njema kutoka Fabulous Perfume. Balozi
Mi balozi bampa basa nani basanda nani abasanda sijui mabasada nini ile. Bwana
hiyo hiyo.
I'm ambassador to the Fabulous Perfume.
Hatuwezi tukaimaliza hivi hivi. Mimi nilikutana na K Mziwanda.
Yes.
Akasema, akaniambia Jeni, mabalozi wakubwa wakubwa wamepewa madili makubwa sana, wanatokea kwenye Simba Sports Club. Akanitajia mashabiki pale kadhaa, umenielewa? Nikamwambia yupo na Kigelegele naye ana mpe habari.
Sasa sikiliza nikwambie KMZ1. Kwanza nikuchane nikuambie. Yaani hakuna shabiki maarufu hapa Tanzania au niseme kwa duniani wa msee anayepata madili makubwa, madili ya mambo ya mpunga kama Kigelegele Yanga.
Unamchanaje?
Mimi ni sasa utasemaje mimi niko Fabulous. Fabulous nina madili kibao. Hata wewe mwenyewe unayajua, ila basi tu unakuwa ficha ficha. Unataka nikuorodheshe hapa? Mimi ni ambassador mkubwa wa Fabulous Perfume. Perfume mambo yale mijasho mijasho nini eh? Unajua sisi mambo ya mijasho.
Au umpe moja?
Mimi ninachomwambia Jumapili nitakapokutwanga, nikishakutwanga ongozana na mimi tuende Fabulous pale. Bosi wangu ana yana. Utaangalia. Nikupe hii au nikupe hii. Huo wivu hilo mpye. Unatamani kunukia ila ndo vile tena. Yes, of course.
Sawa, Kigelegele amemaliza hivyo kwa upande wa Fabulous Perfume. Pita pale Sinza madukani uweze kujipatia manukato yako mazuri kabisa na unukie kipekee yako peke yako, usifanane na mwingine yeyote.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.